نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى، فلقد فاز المتقون. يقول الله تعالى في محكم تنزيله: فكلا أخذنا بذنبه فمنهم من أرسلنا عليه حاصبا ومنهم من أخذته الصيحة ومنهم من خسفنا به الأرض ومنهم من أغرقنا وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. ويقول أيضا: فاعلم أنما يريد الله أن يصيبهم ببعض ذنوبهم. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wapendwa Waislamu, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala, na wahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Fa inna taqwa Allahi yujibu al-khuluda fil janna, hakika huko kumcha Mungu ni jambo ambalo humwajibisha mtu kukaa milele peponi. Mwenyezi Mungu ametuambia ndani ya Qur'ani takatifu, fakullan, yani kila mmoja kati yao, akhadna bidhambi, tulimchukulia hatua, tulimwadhibu kwa kosa lake. Miongoni mwao kuna wale ambao tuliwapelekea upepo, na miongoni mwao kuna wale tulowaangamiza kwa ukelele, na miongoni mwao kuna wale ambao tuliwadidimiza, na miongoni mwao kuna wale ambao tuliwagharikisha. Mwenyezi Mungu anaendelea kusema, hakuwa Allah, hakuwa Mola ni mwenye kuwadhulumu hawa aliyowafanyia haya, hawa walioadhibiwa kila mmoja kwa dhambi yake, lakini watu wenyewe ndio wanaojidhulumu nafsi zao. Kwa aya kama hii tunapata maudhui inayotwambia hatari ya kujitangaza kwa maasia, hatari ya kujitangaza kwa maasia. Mwanadamu kujitangaza kwa maasia ni hatari sana, kwa sababu huwa tayari ameonyesha ujeuri wa hali ya juu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Adhunub, madhambi haya madhambi, ma halat almasaibu fi dunya illa bilmaasi. Watu wakae wakijua haya Ambayo ndiyo yanayoleta madhambi. Hakujatokea misiba katika ardhi hii ya Mwenyezi Mungu isipokuwa kwa maasia. Misiba inayokuja mingi na kwa kufuatana huja kutokana na maasia yetu. Wama nazalatil qurub, wala haziteremki tabu na mateso illa bidhunub, isipokuwa kwa madhambi. Musiitafutie tabu dawa yake ni nini, na tabu shida ilikuja vipi? Tabu dawa yake ni kuacha maasia, na tabu sababu yake kuja ni utendaji wa maasia. Na hasa watu wanapojitangaza kwa maasia, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huleta misiba na tabu na uzito wa kila aina. Tutalia kila siku, mbona vitu vimekuwa ghali? Tutalia kila siku, mbona magonjwa yaongezeka? Na cha ajabu, madaktari ni wengi na dawa zinazogunduliwa kila leo ni aina nyingi, lakini hatuoni kwamba kupungua kwa magonjwa, bali magonjwa yazidi na wagonjwa wazidi. Hili ndilo la ajabu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema ndani ya Qur'ani takatifu, la yuhibbu Allah aljahra bisu, hapendi Mwenyezi Mungu watu au kudhihirisha uovu. Uovu wafanywa, lakini hutukiza zaidi kwa Mwenyezi Mungu na kumkasirisha watu wanapokuwa wanafanya jaharan shaharan la yubalun, wazi wazi na tangazo juu yake na kukosa kujali. Sasa Mungu asema la yuhibbu Allahu aljahra bisu, hapendi Mwenyezi Mungu kudhihirishwa kwa uovu. Na ndipo ikaja katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam itokanayo na Salim bin Abdullah radhiyallahu anhuma, Mwenyezi Mungu awawelie radhi wote hawa wawili, qala, asema sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, nimemsikia Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie, yaqul, akisema kullu ummati muafa, ummati wangu wote ni wenye kuafiwa, ni wenye kusamehewa, illa almujahirin, isipokuwa wale wenye kujitangaza, wale wenye kujitangaza kwa maovu. Haya ni maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuonyesha wazi ya kuwa watu humkosea Mwenyezi Mungu, na Mungu ajua kuwa yuwakosewa na waja wake, lakini hukasirika mno Mungu wakati wanaomkosea wakazunguka wakijitangaza na kutoa wazi wazi maasi aliyoyafanya, ambapo neno hili la mujahara au katika kujitangaza kuna aina tatu. Aina ya kwanza au kundi la kwanza ya hawa almujahirin ni wale ambao ahlu alwujub walmustasfirun, wale ambao wamesimama wazi kuipinga sheria. Hawa ndiyo aina ya kwanza wanaotangaza.
Wazi wazi, sheria fulani yasema usifanye jambo fulani, wewe ukawa unalipigia pembe na ukasema hakuna jambo hili linafaa kufanya. Hii ni aina ya kwanza. Hawa wanatangaza vita vikubwa na Mwenyezi Mungu. Mtu wa pili ambaye au aina ya pili ya wenye kujitangaza katika hili ni wale ambao idharu ma satarahu Allah, kudhihirisha mtu aliyefanya maasia wakati Mungu mwenyewe alimstiri akifanya yale maasia. Yeye mwenyewe amestiriwa wakati wafanya maasia, kwa hivyo akastiri, akafanya maasia, Mwenyezi Mungu akamstiri, kisha yeye akaja akayatangaza yale maasia. Mara nyingi ipo mtu amekwenda kufanya aliyoyafanya usiku, pengine hakuna alomuona, lakini haoni raha mpaka aje maskani awaelezee watu namna alivyofanya jana maasia yale, ikiwa ni zinaa, ikiwa ni ulevi, ikiwa ni wizi, akawa atangaza, jana nilimpata yule demu anlala kwangu. Watu hawakukujua, lakini ukaona haitoshi vile ulivyofanya mpaka ukawaambie na watu maskani, au umkwenda katika ulevi wako ukaona ni sifa za hali ya juu, ambia wajua, jana nilikuwa Europa mimi. Kwa kuwa ni nini? Ni sehemu ulevi, kitu cha sawasawa, waona ati kuwa katika hali ya ulevi ujiona uko Europa wewe. Watu hawajaelewa Europa nini? Jana nilikuwa nazipiga vichupa kweli kweli, nilikuwa kwa ubao. Kujitangaza na mengineo mengi, pengine kumevunjwa mahali au kumeibwa hakujulikani, kisha sema wapumbavu watafuta leo hii bana, nyinyi si mlikuwa mmelala, nani aliyolala? Ni sisi bwana, tulikwenda vunja tukafagia kila kitu, vitu kama hivi. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasirika zaidi pia wakati ikiwa yeye kakustiri, umeiba hukuonekana, kwa nini ukatangaze? Umezini hukuonekana, kwa nini ukatangaze? Umelewa hukuonekana, kwa nini ukatangaze? Hawa ni wengine ambao wanafanya hivi. Aina ya tatu, mujaharatul fusaq, ni kujihirisha kwa mafasiki, yani kupambana wote wakawa wanazungumziana. Huyu alikuwa ni mmoja, hakuonekana. Hapa kundi la tatu wapambana wote wakawa wanazungumziana. Tena la aibu na la kusikitisha, waweza kuona pengine mtu amekaa na vijana walevi wanazungumzia namna ulevi wanavolewa siku hizi, sijui bangi moja wagawanyia na watu wawili, mara kutokee kizere nacho kinkaa katikati ya hao mabarobaro. Mwavuta bangi nanyi sisi, mimi nilikuwa napiga mwenyewe yote ile nzima. Fasik amekaa kati ya mafasi. Sasa mafasiki watangaziana na wasisitizana. Hili ni la tatu katika aina ya mujaharati adhunub, kujihirisha katika madhambi. Hawa Mwenyezi Mungu hawapendi. Sasa ikiwa Mwenyezi Mungu hawapendi, sisi tumeambiwa nini na Mtume? Man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, yoyote aonaye miongoni mwenu munkar na auondoe, augeuze kwa mkono wake. Fa in lam yastati, asipoweza.
Mkono huwezi, huna uwezo, tumia mdomo wako ulikataze jambo kama lile. Sisi ndivyo tunavyotakiwa Waislamu. Na ikiwa hatuweza, fa in lam yastati, hawezi kutumia ulimi, fa biqalbihi, basi ni kwa moyo wake kulichukia lile ovu. Hapa tushapata wazi kuwa sisi kwanza hatufai kujitangaza kwa madhambi, pili hatufai kuwaunga mkono wenye kufanya madhambi na hususa wenye kujitangaza katika madhambi, kwa sababu kuna hatari kubwa inakuja wakati ikiwa watu wako na wenye kujitangaza na madhambi na wao wako pamoja na wao, au wako na wenye kufanya madhambi na wao wamenyamaza na wako na wao hawana hatua hizi tatu za Mtume alizozungumza kuwa kono, ulimi, moyo uweko, ambao pia umetangazwa adhaful iman, ndiyo udhaifu wa iman. Yaqulu Umar bin Abdul Aziz, asema Umar bin Abdul Aziz rahimahullah, inna Allaha la yu'adhibu al-amma, Mwenyezi Mungu haadhibu watu kwa jumuiya yao, bidhunubi al-khassa, kwa madhambi ya watu mahsusi. Haadhibu watu wote kwa madhambi ya baadhi ya watu. Maneno ya nani? Umar bin Abdul Aziz. Aendelea kusema ya kuwa walakin, lakini idha umila almunkaru, kufanywapo munkar jiharan, wazi wazi, istahaqu aluqubata kulluhum, wamestahiki kupata adhabu wote ikiwa wao wafanywa munkar wazi wazi. Maneno ya Umar bin Abdul Aziz. Kwa hivyo tuna jukumu tusifanye madhambi waziwazi, na pia hatutakikani tufanye madhambi, lakini hakuna budi kwa kuwa mwanadamu lazima akosee. Tusiyafanye waziwazi, na tukiyafanya tusiyatangaze, na vile vile tusiwe pamoja na watangazaji wa haya. Matokeo ni kama haya ya kuwa lao sisi kutakuwa kwafanywa na tumenyamazia, adhabu itastahiki kwetu sote. Yaqulu ahadu salaf, asema mmoja katika watu wema waliotangulia, la tanzur ila sighari lmasia, usiangalie udogo wa masia uliyoifanya, sema ndogo tu. Walakin inzur, lakini angalia ila azmati, ukubwa man asaita, yule uliyemuasi. Na hiki ni kitu kitakusaidia ili uache hayo makosa, ili ujute kwa makosa yako, ili vile vile uhofu hata kulitangaza, kwa sababu umeliona ni kosa, lakini ukaliona kidogo, lakini ukamwangalia huyo uliyemkosea ni mdogo. Allahu akbar wa huwa al-aliyyul azim, Mwenyezi Mungu ni mkubwa mno, naye ndiye aliye juu, Allah aliye mkubwa mtukufu. Kwa hivyo muangalie uliyemuasi, itakusaidia ndugu yangu. Abu Bakr radhiallahu anhu amempokea Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, sami'tu an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam, nimemsikia Mtume rehma na amani zimshukie, yaqul, Akisema, inna nnasa, hakika watu, idha raau dhalima, pindi wakimuona dhalimu, falam yaakhudhu biyadaihi au falam yaakhudhu yadaihi, wakawa hawakumshika mikono yake ili asifanye yale maovu, asifanye ule udhalimu. Asema Mtume, au shaka, panaogopewa an yaummahum biiqabin min indillah, panaogopewa kuenea adhabu itokayo kwake Mwenyezi Mungu kwa hawa watu ambao kumefanywa munkari mbele yao, na wao wakawa hawakuzuia ule munkari kwa kumshika mikono yake ili asifanye, kwa kuwa watumie mkono wao, ikiwa hawakuweza hilo kwa kauli zao au kwa utukivu wao kumpiga vita na kumwepuka, panaogopewa ikaja ikaenea adhabu kwa umma. Hebu iangalieni njaa imechagua mwenye kuswali ikamweka kando, huyu asiyeswali ndiye akawashikwa na njaa. Ikija inatusomba sote, ikija gharka itatusomba sote, kukija maradhi yatatusomba sote. Na Mtume alitangaza kitambo, patakapojihirishwa maasia kama kuridhiwa zina na mengineo na manyimbo, basi kutakuja magonjwa tofauti. Kila leo kwazuka letwa ugonjwa, ulimwengu mzima ukawateseka. Ni juzi tu kuliambiwa korona, ulimwengu uliteseka, si nchi fulani au bara fulani, ulimwengu uliteseka, uliteseka sana. Kuna wale waliopigwa na yale maradhi, kuna walioteseka kwa kupoteza kazi, kuna walioteseka kwa kupigwa, kuna walioteseka kwa kupoteza mali, kwa kuwa ni jambo limeridhiwa, ni jambo yani maovu yananyamaziwa, ni hatari. Ndipo sasa Zainab mke wa Mtume, katika mfano wa hadithi hii iliyopokewa na Abi Daud anayoitaja Abu Bakri, Zainab naye akamwambia, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, anahliku au waweza sema anuhlaku, hivi sisi tutaangamia au tutaangamizwa? Wa fina salihun, na kati yetu wakiwepo watu wema. Amwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, naam, ndiyo mtaangamia pamoja na kuwepo watu wema kati yenu. Idha kathura alkhubuthu, kukizidi uchafu. Hakujazidi uchafu. Dua ndio imetusaidia ya Mtume, lakini ukiangalia dhambi za kila umma, ummati Muhammadi umebeba dhambi za kila umma. Ushirikina tuko mbele, zunguka mitaani uangalie tena, kujibaini, kujitangaza kwamba sisi washirikina, mijibao imeenea barabarani, na pengine mtu umekuja bandikiwa katika bamba lako, yule mganga amebandika katika bamba lako la nyumba, na wewe ukanyamazia tu, umeridhia na umenyamazia maasi na ushirikina. Hakuna mitaani kwetu, kumejaa dalili ya kuonyesha kwamba walioangamizwa kwa sababu ya kuadhibiwa na ushirikina, sisi nasi tunalo. Walioangamizwa kwa kaumu Lut, angalia ummatu Muhammad ulivyo sasa kwa kaumu Lut. Leo watu wako tayari kuhonga watu, Wako tayari kulipa watu ili ukaumuluti upate nafasi. Nchi zataka kupewa madola na madola ili ukaumuluti upate nafasi zaidi. Huku ni kumpiga vita Mwenyezi Mungu wazi wazi. Na ndipo hatari iliyoko ni pale wanapoingia barabarani walanisi hawa, makhabithi hawa, wakisema twataka haki zetu, na sisi tukawa hatutosimama kusema hiyo si haki wala si haki yenu. Kwanza si haki wala si haki yenu. Lakini ikiwa kutanyamaziwa, kitakaposhuka kimono cha Mungu hakitoangalia kwamba wewe ati huswali alfajiri sana kwa jamaa, kitachanganya. Na munaona namna ilivyo, mara zilzal, mara maporomoko mengine, mara khasu, mara tsunami. Ni kwa hali tulizo nazo, na Mwenyezi Mungu huzileta makusudi, ila isipokuwa kwa jambo gani? Takhwifa, kwa sababu ya kututia hofu turudi kwake. Lakini tumekaza njele, tutwasonga mbele, hatujali, hatujali. Ni hatari kubwa tulionayo. Lazima tusiaridhie mambo kama haya. Lazima kusipatikane watu wenye kuyaunga maovu. Tusiunge maovu, tusiunge ulevi, tusiunge zinaa, tusiunge ushoga, tusiunge riba, tusiunge chochote ambacho kinamuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo mambo yetu yatakuwa mazuri. Ndiyo haya aliyojibu Mtume kumwambia huyu mke wake Zainab alipomuuliza kuwa tutaangamizwa na watu wema wako kati yetu, jawabu ikawa ndio, kukizidi uchafu. Angalia, bwana mmoja aliulizwa katika watu wema, kaifa istata'ta min tarki an-nadhri ila al-haram, uliwezaje wewe kutokuangalia haramu? Ulipata nguvu gani ya kuacha kuangalia haramu? Jawabu lake ni hili, qal, akasema lamma alimtu, wakati nilipojua, anna nadhara Allah, ya kwamba kuona na kuangalia kwa Mwenyezi Mungu asra, ni haraka zaidi, min nadhari ila alharam, kuliko mimi kuiangalia haramu. Nikitaka kuiangalia Mwenyezi Mungu ashaiona kitambo na ashaniona kitambo. Nilipojua kuwa Mwenyezi Mungu yuwaona mbele zaidi na haraka zaidi katika lile ovu, niligeuza jicho langu nikawa sitaki niangalie haramu. Na leo mtu ataweka katika akili hii, akili yake hiyo sampuli hii, nikitaka kufanya kosa, nikitaka kuliangalia kosa, nikitaka kuliendea kosa, kuna ambaye ashaliona na ashaniona mimi, basi itakuwa ni haraka kurudi kwa Mola wake. Na sisi hufanya maovu mengi na hutangaza maovu mengi, kwa hasa kwa ulimwengu wa leo wa teknolojia. Tunazo hizo simu tunazotangaza maovu tofauti. Maovu yameenea, urongo, uchafu, wasichana kujiweka wazi katika mitandao, wewe kujitoa ukazungumza klipu pengine ya urongo ya kumbandika mtu na mengine na mengine na mengine mengi. Lakini kaa ukijua chochote ulichokichuma utakwenda kukipata kesho Kiyama, na chochote ulichokiweka katika mtandao cha uovu, ima picha au mazungumzo au la urongo au la udanganyifu, kunyang'anya watu, yote kesho yaumul qiyama yatakuwa pale na yatauliza. Jiulize, ni meseji ngapi za urongo umetuma?
Ni meseji ngapi za maasi umetuma? Ni meseji ngapi za matusi umetuma? Ni meseji ngapi za kutetesha watu umetuma? Zote hizi alaika ya akhi, zitakuwa juu yako. Wa anta tutlabu minka an tujiba sualan ba'da suali, utajibu swali baada ya swali kwa uchafu kama huu. Kwa hivyo usije ukafikiria ni kule kwenda kuzini tu kwamba ndio kufanya ukizungumza, hata unapoweka katika mtandao ni mujaharatun bil maasi, kujihirisha kwa maasia. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe nyoyo za kumkumbuka yeye, tusiwe ni watangazaji wa maasia, tusijitangaze maharusini na kwingineko na kwingineko, kwa sababu miongoni mwa matangazo wa maasia ni yale mapicha yanayotukuliwa maharusini ya mabwana harusi na mabibi harusi, kisha ikaachiliwa hewani, kila mtu anaona. Mujaharatun bil maasi, huko ni katika kujihirisha maasia na mengineo mengi yanayofanyika. Hata kama wewe mfano mtu amekutumia kwa nambari yako, usiwe na haraka hata na wewe warusha. Maanake tuna tabia hiyo, nataka niwe wa kwanza kurusha. Ukiwa wa kwanza wa kurusha, wale watakaopokea wote kutoka kwako, ujue aya ya Mwenyezi Mungu, liyahmilu auzarahum kamilatan, wachukue malipo yao kamili. Usisahau wa min auzari alladhina, na kutokana na makosa ya wale ambao alikuwa msingi wa kufanya hilo kosa nani? Ni wewe, sio umerusha na wengine wakapokea wakarusha, lako la kurusha, na kila aliyerusha kwa sababu ya kupata kwako utashirikiana naye madhambi. Twamwomba Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kusikia mema na kufuata, atujalie tuwe kama anavyotustiri katika ulimwengu tukimkosea, na sisi tujilazimishe yasitoke maovu ambayo tumeyafanya. Atujalie kesho ya yaumul qiyama tukifika kwake tuwe yale tuliyowafanya kwa siri ametusamehe, na ikiwa hakutusamehe lakini ataka kutuweka mbele yake atueleze, atuambie vile vile, wa ana satartuhu laka, na mimi nimekustiri na sasa nimekusamehe. Twamwomba Mwenyezi Mungu atujalie tufanyapo madhambi tuwe wenye kusamehewa. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wal barr.